A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatuhu min ladunhu wa barakatuh. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu yangu katika imani, tunaendeleza kipindi chetu juu ya swala zima la kukumbushana katika mambo ya kheri ambayo yanahusiana juu ya ufaulu wetu hapa duniani na kesho akhira. Na leo katika kipindi chetu hichi kitukufu, inshallah bihaulillahi wa tawfiqihi, tutaangalia asli ya kuwepo mwanadamu katika ulimwengu huu. Je, ni kwa nini mwanadamu yupo katika ulimwengu huu na ni kitu gani ambacho mwanadamu anatakiwa kufanya ndani ya ulimwengu huu kabla pale ambapo hajaondoka na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tukufu anatuelezea kwamba lengo la mwanadamu kuletwa katika dunia hii ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na sio kitu kingine. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tukumbuke uwepo wetu katika dunia hii ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kama ambavyo anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, kwamba tafuta katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku katika mali na riziki aina mbalimbali katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuipata pepo yako, na vile vile wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini pia usisahau fungu lako katika dunia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, mwanadamu inatakiwa atafute riziki zake katika dunia hii, lakini asisahau kwamba lengo kubwa na asli la kuwepo katika dunia hii wa ibadatullahi subhanahu wa ta'ala wa mtithali awamirihi, kwamba ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kitu na kutekeleza zile amri zake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.